Naam, habari za wakati huu, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Ulimwengu waguswa baada ya Rais Donald Trump na makamu wake JD Vance kumtusi rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, ambapo mkutano ambao ulifanyika huko katika ofisi ya Oval Marekani umekuwa ni gumzo kubwa duniani. Mkutano ambao ulikumbwa na mvutano wa majibizano kati ya rais wa Marekani Donald Trump na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, lakini pia makamu wa rais JD Vance. Katika mvutano ambao ulitokea katika mkutano huo, rais wa Marekani Donald Trump alionekana kumfokea rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na kusema kuwa anataka vita vya tatu vya dunia, lakini pia rais wa Marekani alisema kwamba bila msaada wa kijeshi kutoka Marekani, Ukraine kwa muda wa wiki 2 tu ingekuwa imeshindwa vita hivyo. Lakini Urusi pia kupitia viongozi wake wametoa matamko yao na maoni yao kufuatia mkutano ambao umefanyika huko Marekani kati ya rais wa Ukraine na rais wa Marekani katika hatua za kuhakikisha kwamba vita kati ya Urusi na Ukraine vinamalizika. Lakini pia rais huyo wa Ukraine Volodymyr Zelensky alikwenda Marekani kwa ajili ya kutia saini mkataba ambao utairuhusu Marekani kuchimba madini huko Ukraine kama fidia kwa msaada wa kijeshi ambao Marekani wamekuwa wakiipatia Ukraine katika vita vyake dhidi ya Urusi. Katika mkutano ambao umefanyika huko Marekani, kusainiwa kwa mkataba huo kumeshindikana baada ya rais wa Marekani Donald Trump kumtaka rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kuondoka na kisha akiwa tayari kwa ajili ya amani kurejea tena Washington DC. Mkutano wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na rais wa Marekani Donald Trump mjini Washington DC ulimalizika ghafla baada ya viongozi hao wawili kuzozana katika majibizano makali kuhusu vita vya Urusi dhidi ya Kiev. Katika ofisi ya Oval siku ya Ijumaa, Trump na makamu wake wa rais JD Vance walimkashifu rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwa kuto kuheshimu na kuto kuishukuru Marekani vya kutosha kwa msaada wake. "Unacheza kamari na maisha ya mamilioni ya watu," Trump alifoka. "Unacheza kamari na vita vya tatu vya dunia na unachofanya ni dharau kwa nchi ya Marekani." Zelensky ambaye alikuwa akikutana na Trump ili kumshawishi kuto kuegemea upande wa rais wa Urusi Vladimir Putin na kujadili uwezekano wa uhakika wa usalama wa Marekani kwa Ukraine katika tukio la usitishaji mapigano na kutia saini mkataba wa kuiruhusu Marekani kuchimba madini Ukraine, alimwambia Trump kwamba hakutakuwa na maelewano na muuaji katika eneo letu. Wakati kiongozi huyo wa Ukraine akiondoka ikulu ya White House muda mfupi baada ya mechi ya maneno, Trump alitumia programu ya mtandao wa kijamii ya ukweli wa kijamii, yani Truth Social, ambayo anaimiliki kuandika kwamba Zelensky hakuwa tayari kwa amani ikiwa Marekani itahusika. Alidharau Umoja wa Mataifa ya Amerika katika ofisi yake ya Oval inayopendwa. Anaweza kurejea akiwa tayari kwa amani, aliongeza rais wa Marekani Donald Trump. Zelensky alichapisha kwenye X baada ya mkutano kuishukuru Marekani kwa msaada wake. "Asante POTUS, Congress na watu wa Amerika. Ukraini inahitaji amani ya haki na ya kudumu na tunafanyia kazi hilo," aliandika Volodymyr Zelensky. Hivi ndivyo baadhi ya viongozi wa dunia walivyoitikia mzozo huo mkali kati ya rais wa Marekani na rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky. Kwa upande wa Urusi, Dmitry Medvedev, naibu mkuu wa baraza la usalama la Urusi, aliandika kwenye Telegram kwamba Trump alikuwa ameipiga Ukraine kofi kali kwenye mkono. Kwa mara ya kwanza Trump alimwambia mcheshi wa cocaine ukweli usoni mwake. Utawala wa Kiev unacheza na vita vya tatu vya dunia, na nguruwe asiye na shukrani alipokea kofi kali kwenye mkono kutoka kwa wamiliki wa nguruwe. Hii ni muhimu, lakini haitoshi. Lazima tusitishe msaada wa kijeshi kwa mashine ya Nazi, alisema Medvedev ambaye pia ni rais wa zamani wa Urusi. Maria Zakharova, msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Urusi, pia alimsifu Trump kwa kuonyesha kujizuia kwa kiongozi wa Ukraini, ambaye alimwita mchafu. Nadhani uongo mkubwa wa Zelensky kati ya uongo wake wote ulikuwa madai yake katika ikulu ya White House kwamba serikali ya Kyiv mnamo mwaka 2022 ilikuwa peke yake bila msaada. Aliandika kwenye Telegram jinsi Trump na JD Vance walivyojizuia kumgonga huyo mtukutu ni muujiza wa kujizuia. Umoja wa Ulaya. Rais wa Tume ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen alichapisha ujumbe wa mshikamano na Zelensky. Aliandika kwenye mtandao wa X, zamani Twitter, hadhi yako inaheshimu ushujaa wa watu wa Ukraine, uwe hodari, uwe hodari, usiogope. Mkuu wa sera za kigeni wa umoja huo huo Kaja Kallas wakati huo huo alisema ni wazi kwamba ulimwengu huru unahitaji kiongozi mpya. Ukraini ni Ulaya, tunasimama karibu na Ukraine, alisema katika chapisho la mtandao wa kijamii. Tunaongeza uungaji mkono wetu kwa Ukraine ili waweze kuendelea kupigana dhidi ya mvamizi, aliongeza. Leo ilionekana wazi kuwa ulimwengu huru unahitaji kiongozi mpya. Ni juu yetu sisi wazungu kuchukua changamoto hii. Kwa upande wa Ufaransa, rais wa Ufaransa Emmanuel Macron aliwaambia waandishi wa habari nchini Ureno kwamba Urusi ndiyo mchokozi katika vita vya Ukraine na Ukraine ni watu waliovamiwa. Nadhani tulikuwa sawa kuisaidia Ukraine na kuiwekea vikwazo Urusi miaka 3 iliyopita na kuendelea kufanya hivyo. Sisi hiyo ni Marekani, wazungu wa Canada, wa Japani na wengine wengi, Macron alisema. Lazima tuwashukuru wale wote ambao wamesaidia na kuwaheshimu wale ambao wamekuwa wakipigana tangu mwanzo, kwa sababu wanapigania utu wao, uhuru wao, watoto wao na usalama wa Ulaya. Haya ni mambo rahisi, lakini si vizuri kukumbuka nyakati kama hizi, ndivyo tu aliongeza Emmanuel Macron. Kwa upande wa Ujerumani, kansela anayeondoka Olaf Scholz alisema Ukraine inaweza kutegemea Ujerumani na Ulaya. Hakuna anayetaka amani zaidi ya raia wa Ukraine, ndio maana kwa pamoja tunatafuta njia ya amani ya kudumu na ya haki, alisema. Johann Wadephul, mbunge mkuu kutoka chama kinachokuja cha kansela wa Ujerumani Friedrich Merz, pia aliunga mkono Ukraine. Matukio kutoka ikulu ya Marekani yanashtua, aliandika kwenye mtandao wa X. Unawezaje kumchoma kisu mgongoni rais wa nchi iliyovamiwa hivi? Ulaya huru haisaliti Ukraine. Kwa upande wa Uingereza, Waziri Mkuu Keir Starmer alizungumza na Trump na Zelensky kufuatia machafuko yao ya umma. Kulingana na taarifa ya Downing Street, Starmer alisema anatazamia kuwakaribisha viongozi wa kimataifa siku ya Jumapili, akiwemo Rais Volodymyr Zelensky. Anasalia na uungwaji mkono wake usioyumba kwa Ukraini na anatekeleza jukumu lake kutafuta njia ya kutekeleza kwenye amani ya kudumu kwenye msingi wa uhuru na usalama wa Ukraine, ilisema taarifa hiyo. Kwa upande wa Norway, Waziri Mkuu Jonas Gahr Støre alilaani matukio katika ikulu ya White House kama mazito na ya kukatisha tamaa. Ukraine bado inahitaji usaidizi wa Marekani na usalama na mustakabali wa Ukraine pia ni muhimu kwa Marekani na Ulaya. Rais Volodymyr Zelensky ana uungwaji mkono mkubwa nchini Ukraine, uungwaji mkono mpana barani Ulaya, na amewaongoza watu wake katika wakati mgumu sana na wa kikatili, wakishambuliwa na Urusi. Kwamba Trump anamshutumu Zelensky kwa kucheza kamari na vita vya kidunia vya tatu ni jambo lisilo na maana na ni taarifa ambayo ninajitenga nayo, alisema katika taarifa kwa TV2 ya Norway. Kwa upande wa Polandi, waziri mkuu wa Polandi Donald Tusk aliandika kwenye mtandao wa X kwamba marafiki wapendwa wa Ukraini, hamko peke yenu. Lakini kwa upande wa Uhispania, waziri mkuu Pedro Sanchez pia alionyesha mshikamano na Ukraine. Ukraine, Uhispania inasimama nawe, aliandika kwenye mtandao wa X. Kwa upande wa Italia, waziri mkuu Giorgia Meloni alipendekeza mkutano kati ya Marekani na viongozi wa Ulaya ili kuthibitisha tena dhamana yao. Mkutano wa kilele bila kuchelewa unahitajika kati ya Marekani na mataifa ya Ulaya na washirika wao ili kuzungumza kwa uwazi kuhusu jinsi tunakusudia kukabiliana na changamoto kuu za leo, Kuanzia Ukraine ambayo kwa pamoja tumeitetea katika miaka ya hivi karibuni. Meloni, kiongozi wa mrengo wa kulia, alisema katika taarifa yake. Wakati huo huo, naibu wake alionyesha kumuunga mkono Trump. Lenga amani, acha vita hivi, njoo kwa Trump, Matteo Salvini aliandika kwenye mtandao wa X. Kwa upande wa Hungaria, Waziri Mkuu Viktor Orban alikuwa miongoni mwa sauti chache barani Ulaya zilizomuunga mkono Donald Trump. Watu wenye nguvu hufanya amani, watu dhaifu hufanya vita. Leo Rais Trump alisimama kishujaa kutafuta amani, aliandika kwenye mtandao wa X, hata kama ilikuwa vigumu kwa wengi kusaga. Asante Mheshimiwa Rais. Kwa upande wa Canada, Waziri Mkuu Justin Trudeau alisema Canada itaendelea kusimama na wananchi wa Ukraine katika kufikia amani ya haki na ya kudumu. Urusi ilivamia Ukraine kinyume cha sheria na bila sababu. Kwa miaka 3 sasa wa Ukraine wamepigana kwa ujasiri na ujasiri. Mapigano yao kwa ajili ya demokrasia, uhuru na uhuru ni vita ambayo ni muhimu kwetu sote, aliandika kwenye mtandao wa X. Waziri wa mambo ya nje wa Canada, Melanie Joly, aliwahimiza washirika wa NATO kuungana pamoja kati ya haya yote yasiyotabirika na wakati mwingine hata machafuko. Tunaamini katika kuunga mkono Ukraine. Msimamo wetu haujabadilika. Tunadhani wa Ukraine wanapigania uhuru wao wenyewe, lakini pia wanapigania uhuru wetu, alisema. Kwa upande wa Estonia, waziri wa mambo ya nje Margus Tsahkna aliandika kwenye mtandao wa X kwamba vikwazo pekee cha amani ni uamuzi wa rais wa Urusi Vladimir Putin kuendeleza vita vyake vya uchokozi. Ikiwa Urusi itaacha kupigana, hakutakuwa na vita. Ikiwa Ukraine itaacha kupigana, hakutakuwa na Ukraine. Usaidizi wa Estonia kwa Ukraine bado hauyumbi. Wakati wa Ulaya kuinua, aliweza kuandika kupitia mtandao wake wa X. Kwa upande wa Uswizi, Waziri Mkuu Ulf Kristersson alisema kwenye mtandao wa X, Sweden inasimama na Ukraine. Lakini pia kwa Jamhuri ya Czech, rais wake aliandika kwenye mtandao wa X, tunasimama na Ukraine zaidi kuliko hapo awali. Ni wakati wa Ulaya kuongeza juhudi zake. Kwa upande wa Moldova, Rais Maia Sandu aliandika kwenye X, ukweli ni rahisi, Urusi ilivamia Ukraine, Urusi ni mchokozi, Ukraine inatetea uhuru wake na wetu, tunasimama na Ukraine, aliandika kwenye X. Kwa upande wa Australia, Waziri Mkuu Anthony Albanese alisema katika taarifa yake, tutaendelea kusimama na Ukraine kwa muda wote ambao tutachukua, kwa sababu haya ni mapambano ya taifa la kidemokrasia dhidi ya utawala wa kimabavu unaoongozwa na Vladimir Putin ambaye ni wazi ana miundo ya kibeberu sio tu kwa Ukraine lakini katika eneo lote. Hayo ni baadhi ya maoni ya mataifa mbalimbali kufuatia mkutano ambao umefanyika huko Marekani katika ofisi ya Oval kati ya rais wa Marekani Donald Trump na rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY. Mengi zaidi tutazidi kukuhabarisha hapa, lakini kubwa zaidi tuachie maoni yako kwa taarifa hii na kwa kile ambacho kimetokea katika mkutano kati ya rais wa Marekani na rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY.